Ili uanze kufaidi mshahara, anza kutiisha matumizi. Hatuwezi tukaanzisha chanzo kingine cha pato kama hatutiishi matumizi. Kama leo mshahara wako ni 300,000 na unaishi kwenye nyumba ya 50,000, unajua tukifanya mshahara wako milioni, utatoka kwenye nyumba 50,000 utatafuta nyumba ya 300,000. Utaacha kutumia bajaji, utaanza kuwa na tax. Fedha ikiongezeka, usiongeze matumizi. Miaka yote umekula tu ugali, mshahara umeongezeka, unasema umetafakari, umegundua kuna kemikali kwenye ugali. Nini hasa maana ya utajiri? Utajiri ni kupunguza matumizi ili kubakisha cha kuwekeza. Umaskini hautamwachia mtu, ni hadi ametiisha matumizi. Tuna matumizi makubwa kuliko pato. Usiruhusu matumizi yako yakawa hata 50% ya pato lako. Ni makosa matumizi kukaribia pato. Acha sifa. Imagine mshahara wako ni 300,000, perfume ni ya 150,000. Roho ya umaskini huchochea matumizi. Unajua watu wanafikiri eti roho ya umaskini kutopata. Inaweza ikakuruhusu kupata ila ikadabo matumizi. Therefore, utajiri ni kupunguza matumizi. Kuna ofisi ambayo mtu analipwa milioni, alafu kuna mwingine analipwa 200,000 wa usafi. Wote wanapokea mshahara mara moja, lakini wa milioni anarudi kukopa 50,000 kwa yule wa 200,000. Pato likiongezeka, matumizi yasiongezeke, utaaibika. Tukidhibiti matumizi, tutakuwa na uwezo wa kuanzisha vyanzo vingine, wala uhitaji mkopo. Wewe ambaye umeitazama video hii, ninakusihi na ninakuomba sana mtu wa Mungu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa kichochezi kikuu cha miujiza ya watu, kwa kuwa mafundisho yetu yamekuwa sababu kuu ya mabadiliko ya maisha na tabia za watu, ninakuomba nenda pale YouTube alafu utasearch Mbingu Duniani TV. Ukishaona akaunti yetu pale, ninaomba usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho, na Mungu akubariki na Mungu akutunze. Be blessed, na hakika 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 maisha yako hayatabaki vile kupitia neno ambalo Mungu analishusha kupitia sisi. Hallelujah.